Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Safi safi kabisa, kama umetucheki pale TikTok, kuna baadhi ya video kabisa ziko pale safi safi na zinazidi kusherehesha siku yako na inazidi kwenda mwake mwake. Mwanamuziki Ommy Dimpoz amewataka mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki kutokumuita chawa endapo Diamond Platnumz atakapokuwa tajiri namba moja duniani. Kutokana na video ya Diamond ambayo ilisambaa juzi Septemba 3 akielezea ndoto yake ya kuwa tajiri namba moja hapo baadaye. Sasa Ommy Dimpoz ameweza kujibu kwa kuchapisha picha ambapo inawaonesha yupo yeye na Mwambino wakiwa pamoja. Ommy Dimpoz kitu cha pekee ambacho ameweza kukieleza kupitia caption hiyo, anasema kwamba akiweza kuasa Watanzania kutokumuita chawa kwani yeye na Simba wametoka mbali. Naenda kuisoma caption hiyo, inasema kwamba jamani Watanzania, nadhani mmeona ile line nimetoka nayo mbali sana. Ole wenu akiwa tajiri namba moja, tukiwa tunakula pizza kwenye private jet, mniite chawa, na tajiri kaniahidi atanikopesha pesa niweze kuinunua Yanga. Ameweza kuandika Ommy Dimpoz kupitia IG ya kwake. Utakumbuka kuwa ndoto hiyo ya kuwa tajiri namba moja duniani Diamond aliweza kuisema wakati wa uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival, si ndio? Katika kauli hiyo Diamond anasema kwamba ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani, na ninathibitisha kwamba nitakuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa sasa kwangu mimi ninaamini kila kitu kinawezekana, na ninawahakikishia kuwa Mtanzania nitakayewakilisha taifa kwa kuwa tajiri namba moja duniani, aliweza kusema Mwambino. Ikumbukwe kuwa urafiki wa wawili hawa ulianza kitambo tangu hawajatoboa kimaisha, ambapo wakati wa harakati zao za kujitafuta walifanikiwa kushirikishwa katika ngoma ya Dully Sykes iitwayo Utamu iliyotoka mwaka 2015 na Prokoto, wimbo walioshirikishwa na Victoria Kimani kutoka pale 254 nchini Kenya. Safi safi kabisa. Hizi ni issue tu za utajiri, na ikumbukwe this time around kupitia mitandao ya kijamii kuna mbanga hizo hapo zinaendelea, kelele zimekuwa nyingi kuhusiana na mshikaji Mwambino kudai yeye kuwa hapo baadaye atakuwa tajiri namba moja duniani. Ommy Dimpoz pia naye anasema official rasmi kabisa atakuwa chawa wa Mwambino. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa hapo baadaye na kuweza kujiuliza maswali, si ndio? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.